Na chama cha wahandisi wanaoshughulika na mitambo inayosimamia uongozaji wa ndege. Mitambo hii ipo ya aina mbalimbali, kuna mitambo ya mawasiliano, lakini kuna mitambo ya navigation ambayo inafungwa chini, lakini na mitambo ya kuangazia ya surveillance. Sasa mitambo hii huwa tunainunua kwa gharama kubwa na kuifunga katika viwanja vyetu na maeneo mbalimbali ili ndege ziweze kuongozwa zipate mawasiliano vizuri. Kwa hiyo mitambo hii ili iweze kufanya kazi na endelee kudumu na endelee kuwepo, inahitaji uwe na wahandisi wa mitambo ambao wamesomea na wamebobea katika kufanya kazi zao. Kwa hiyo tuna wahandisi wa hii mitambo ndo ambao wanashughulika na kazi hii. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba mitambo yetu yote ya kuongozea ndege inafanya kazi masaa 24 na inakuwa katika hali ya ubora. Bila kufanya hivyo ndege zinaweza zikakosa mawasiliano na tukapata ajali. Kwa hiyo wahandisi hawa tumefanya mradi mkubwa wa rada ambao ni mradi wa kuangazia anga lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba kila chombo kinachoruka kinaonekana kwa mifumo ya rada. Rada hizi zilikamilika na zinafanya kazi na wanazisimamia masaa 24 kuhakikisha kwamba muda wote zinafanya kazi. Lakini kuna mitambo ya mawasiliano, tunaita mitambo kama ya VCCS, mitambo kama ya VHF radio. Yote hii inafanya kazi vizuri wakati wote masaa 24 kwa sababu wahandisi wetu wanahakikisha kwamba wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mitambo hiyo iko imara. Lakini kuna mitambo ya navigation ambayo inafungwa chini ili ndege iweze kutua chini salama na iweze kuinuka kutoka chini kupanda juu iweze kwenda salama. Hii mitambo ya navigation na yenyewe pia vile vile imefungwa katika viwanja vyetu vyote vya kimataifa na vya ndani, na wahandisi wetu wanahakikisha kwamba mitambo yote hii inafanya kazi vizuri. Kwa leo nimewapongeza katika mkutano wao huu kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuhakikisha kwamba mitambo yetu yote inafanya kazi vizuri na ndege zetu ziko salama, zinaruka bila kugongana huko angani. Kwa tunawashukuru na tumewapongeza sana siku ya leo ambayo ndio wanafanya mkutano wao. Anga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liko salama, lina mitambo ya kisasa kabisa kuanzia rada, kuanzia mitambo ya navigation na mitambo ya mawasiliano. Anga letu liko salama. Ni sahihi kabisa katika mradi huu wa tunaita VHF area cover, ambao ni mradi ambao unaenda kuboresha mawasiliano ya sauti kati ya marubani na waongozaji ndege, ni kwamba ile survey ya kuweza kujua kwamba tunaenda kufanya mradi wa kuziba mapungufu gani, ile survey imefanywa na wao wenyewe wahandisi wetu wa ndani. Vinginevyo ingebidi tuingie gharama kubwa, tutafute makampuni ya kigeni nje ya nchi yaje kufanya survey kabla ya kufanya mradi. Lakini sisi tumefanya survey hiyo wenyewe, kwa maana hiyo tumeokoa gharama, lakini na pia vile vile tumekuja kujigundua kwamba kumbe sisi wenyewe tunaweza tukafanya hii kazi, na kwa maana hiyo tumeimarisha uwezo wetu ndani ya taasisi na ndani ya nchi. Hatuhitaji tena sisi kutegemea kila mara wataalamu kutoka nje kuja kutufanyia vitu kama survey.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kushiriki mkutano wetu wa 24. Hili jukwaa ni jukwaa ambalo linaunganisha wahandisi wote kutoka katika taasisi yetu tunaofanya kazi katika vituo vyote nchi nzima. Kwa hiyo tunakutana kila mwaka kwa ajili ya kutathmini kazi tunazozifanya, kwa ajili ya kuangalia mabadiliko ya teknolojia, kwa ajili ya kupata vitu mbalimbali ambavyo vinavyotokea ili na sisi tusiwe nyuma. Kwa hiyo tunajadili kwa pamoja na tukishamaliza kujadili basi tunaweza kuishauri vizuri management kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo ni jukwaa muhimu katika ustawi wa taasisi yetu. Maboresho ambayo tunayohitaji yafanyike ni kwenye kuendana na teknolojia iliyopo, kwa maana kwamba system hizi tunazozitumia kwenye usalama wa anga ni system ambazo zinabadilika kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo mabadiliko ya teknolojia ndio ambayo changamoto kubwa, ndio tungependa pia management iangalie, kwa maana ya kwamba tusitofautiane na wenzetu huko duniani. Wenzetu tunafunga system zikisha baada ya muda fulani basi inabidi ziondolewe ziwekwe zingine bila kuangalia labda kama imefungwa tu juzi au, lakini hayo ndio mabadiliko ya teknolojia, ndio changamoto kubwa kwenye sekta hii ya anga. Teknolojia inabadilika kwa haraka sana. Kwa hiyo tungetamani kuona na sisi tukimbizane na hiyo mabadiliko hayo ya teknolojia. Ndicho kitu ambacho tunapenda tukipate.